Washa vela zima fegi, msanii ya kumedi.
Mzee, mzee, unaona zile mbuzi?
Ah, wazana
Eh?
ni zake.
Hizo mbuzi tunaleta mahari kwako.
Ngoja, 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 ngoja.
Eh. Eh? Mzee.
Huyu mzee.
Eh, ai, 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 ai. Mzee harakisha, mzee harakisha.
Hebu tuletee.
Mzee harakisha.
Usituongeleshe, tuletee.
Aya, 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 aya.
Wewe tuletee.
Aya, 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 aya. Aya. Aya.
Luka, Luka.
Eh, eh, eh.
Wewe fanya kama vile ulivyofanya jana.
Karibuni, karibu, ingia ndani.
Ah.
Ah, wewe enda ulale.
Acha nilete kitu.
Eh. I, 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 I. Ay, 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 ay. Mzee.
Karibuni.
Asante sana mzee.
Hata wachukua hii. Basi wazee wenzangu, karibuni.
Asante sana mzee mwenzetu.
Sasa hivi ndivyo
Ah, tumefurahia makaribisho yako na tunashukuru ndugu yangu.
Eh,
Sasa hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu, eh?
eh,
Yaani mazao ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka.
Yaani kwamba tu sasa hatiliwi maanani, lakini ilikuwa desturi nzuri.
nzuri.
Eh?
Na ni kwamba tu watu leo hii hawatilii maanani, japo ilikuwa desturi nzuri, yaani watu hukutana
Eh, eh,
Eh,
wakala na kunywa, hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi.
eh, eh, kabisa.
wazee wenzangu, mimi nimewasikiliza kwa makini.
Eh, eh, eh,
Mliyosema ni kweli kabisa.
eh,
Tatizo la vizazi hivi ni kuzitupa mila zao kabisa.
eh. Ni pamoja na hizi dini zilizokuja zikawakengeusha watu kabisa.
Eh,
Sasa hawa hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu. Hawa wanaona ati mila zetu ni chafu.
mzee, yani wametupa jongoo na mti wake.
Hawa.
Yaani hawajui kuwa mwacha mila sio mtumwa.
Eh,
Mzee, yani nakuambia vizazi vya siku hizi havina utamaduni na havina mila.
Beni, tayari vilivyopo havina chochote, yaani hawana lao, hawana utamaduni hawa, yaani wanafikiri tu uzungu ndio ustaarabu
Eh,
wewe hata hamujui, hamujui.
eh, eh,
Waona hiki chote
eh,
chote
hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni.
ala,
Hawa wana kila utamaduni
kila isipokuwa
eh, ai, aha,
isipokuwa wako. Wacha nikuambie, naona hawa wajukuu wangu
niambie
eh,
hawa kina Lemi.
hawa juzi walikuwa hapa wakati wa likizo.
mjukuu wako, mjukuu wako, eh, eh,
Mimi nilishangaa kuona kwamba hawa hawajui hata neno moja ya lugha yetu.
eh, ala, i,
Tuliishia kuzungumza Kizungu na Kiswahili hapa katika ardhi ya wazee wetu.
eh, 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 aha, adabu, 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 ah, unga, ah, adabu, eh, adabu,
Cha ajabu, ajabu, sema ajabu, hawa hawa hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo.
eh, ala, mm.
Kwa hao wote ni kondoo.
Mzee, mzee, afadhali hao wako, afadhali hao.
Eh, wacha eh, eh, eh,
Mimi wajukuu wangu hawatofautishi kati ya mbwa, kondoo na mbuzi.
eh, eh.
Kwa hao wote ni mbwa.
Yaani ni wajinga kama Beni,
Kama baba yao.
inachekesha.
Mzee, mimi nakwambia tunawalea watoto na wanapokwenda mjini wanasahau yote tuliyowafunza.
Wewe wacha hivyo, maisha ya mjini ni ajabu sana, tena yana mbio eh?
Mm? Mm. Eh.
Mtu anaamka asubuhi kuraukia kibarua.
Asubuhi kibarua.
Mtu kwa wiki mzima anaishi na watoto ambao anawaona wakiwa usingizini.
Wamelala 4 4 4.
Yaani kila
Ai.
Wacha nikwambie, nyumba ni ya yaya,
tuambie.
Yaya.
malezi ni ya yaya,
Yaya.
Yaani kila kitu yeye akitaka kumfunza mtoto lugha ama tabia fulani atafanya hivyo hivyo.
yaya. Si kabisa.
Wajua watu wako mbioni kutafuta maisha. Wengine wanafukuzana naye.
Lakini niwaulize sasa, mnataka wafanye nini? Wakae huku kijijini, kisa na maana maisha ya mjini yanaenda mbio.
Ah.
Heri heri huko kukaa.
Eh? Ai, huku kukaa kwa sababu kuna afadhali.
Wacha nikwambie wewe, dunia ya sasa inaenda ikibadilika, na usipobadilika nayo tabaki nyuma, ushindwe kuwahi.
Kuna heri vile vile.
Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini afadhali hapa kijijini.
Wewe.
Eh?
Yona.
Katika umasikini wetu huu, hebu ona.
Yona. Hapana. Beni wewe. Sasa unazungumzaje wewe? Ama tayari umepita mali ukapiga pegi mbili tatu kabla ya kuja hapa.
Ai, so mimi kwa kawaida huwa silewi. Mimi hata nikilewa na nyinyi wote hapa, yaani mtalewa mniache bado mimi mzima kabisa.
Beni! Beni! Sikiliza sasa hivi nikuambie.
Niambie mzee.
Zamani zile, yaani zile zamani zetu, watoto wa kike hawakuruhusiwa kwenda skuli.
Ni kweli.
Lakini sasa si wanakwenda. Zamani zile watoto wa kike hawakuruhusiwa kurithi kitu, lakini sasa si wanarithi.
Wanarithi.
Zamani zile watoto wa kiume wa kike walitegemea mifuko za waume zao, lakini sasa hiyo ni tofauti. Yaani nafasi ya mtoto wa kike imebadilika na nafasi yake kupanuka zaidi. Kuyapuuza yoyote ni kazi bure.
Wewe
Yona
wewe
Sijalewa.
watoto gani wa kike? Hmm? Hao Yona, hebu wataje wengine.
Huwezi lea mtoto wewe.
Beni, si neno ni hao hao tu.
Ni wangu.
Yona, lakini si waiona tofauti. Si waiona tofauti. Yona, unakumbuka enzi zile sisi tulivyokushinikiza wewe kuoa mke mwingine ili akuzalia watoto wa kiume?
Nakumbuka.
Afadhali hivyo ulivyofanya. Yaani watoto wale sisi tuliodhani sio kitu, yaani wakishakuwa watoto waende kwao. Yaani sasa angalia kijiji chetu kina mwanga. Mwanga haswa.
Mwango.
Wazee wenzangu, nakuambia hivi juzi juzi nikiwa nimeketi kwenye baraste nikaona gari
Wacha.
Jamani
la kifahari, nikajiuliza, jamani
Jamani
Jamani, jamani.
jamani ni nani huyu anayekubali gari lake kutembelea barabara isiyokuwa na kitu? Kufumba kufumbua, nikamuona Neema,
Jamani
Neema.
Neema ameshikilia usukani. Sasa kila mahali ninakwenda ninawaambia kijiji chetu kina simba wa kike anayeguruma.
Wewe ni sawa. Ni sawa nikuje hivyo alivyokuja, lakini huyo si wetu tena.
Ni wa nani?
Angalia, wamemnyang'anya Yona, ndo huyu, wamemnyang'anya mke na wakampeleka huko mjini. Sasa angalia Yona anahangaika kama kijana wa miaka 10.
Wewe, si kweli, si kweli. Mke wangu alikwenda kule pata matibabu na atarudi tu pindi atakapopata nafuu, si ni ukweli? Hata hawa atajua.
Ni sawa, ni sawa, hatukatai, ndio ni mgonjwa, lakini mwanaume ambaye ni mwanaume kweli, yeye huwa atajiwi kinachofanyika, yeye hushirikishwa kwa hicho kinachofanyika. Angalia, angekuwa ni mtoto wa kiume, singejua babake angehitaji kukula, wewe ungekuwa unakunywa uji hapa.
Beni! Beni! Beni, aa! Sasa sikiliza, ni lipi muhimu? Mtu kuja kumpikia mwenziwe ama kwenda kupata matibabu?
Haya, Yona, hebu nikuulize, miaka hii yote nani anakupikia?
Hii ni miaka ya kujipikia. Mimi ningeelewa wakati ambao ulikuwa ni kijana na misuli yake, lakini sasa angalia, angalia tu misuli imenyauka nyau nyau, imenyauka.
Yona unalia.
Haidhuru. Umenirudisha nyuma katika enzi zangu za ujana. Siku hizo alfajiri niko skuli, kiboko mkononi, kila aliyekuja nyuma yangu hata kama hajachelewa
Alafu ana lake ala
alikuwa na lake. Kutwa nzima kazi, jioni niko darasani, kiboko mkononi.
darasani tena.
Sio kama siku hizi hatuwezi kumnyosha mtoto kwa kiboko.
Ilikuwa tu ni fimbo akileta lelele ala
Chapa chapa. Lakini hata wazee, hata mimi nilikuwa nafunga vitabu kwenye baiskeli langu kwenda kuvisaisha nyumbani weekend.
Kisha ukateleza mara moja ria.
Kisha ukateleza mara moja.
Si mara moja kama unavyofikiri.
Yona.
Nilianza nikiwa chuoni. Wenzangu walinirai kuonja mvinyo ili kuingilia ulevi.
Aya.
Mwanzoni nilikataa, ila walikanishinda kwa maarifa. Polepole nikaanza kushiriki, japo tu kwa kuficha. Nilipotumwa kwenda kufanya kazi, kisha nikaanza kupitia mitihani migumu ya familia, nikaingilia ulevi hadi pale uliponifanya mimi kuwa mtumwa.
We.
Kisha ukaacha kazi.
Akaacha kazi.
Nilishindwa kukaa bila kulewa. Nilishindwa kuamka kila asubuhi hadi pombe ilikuwa imenifanya mimi kuwa mtumwa tu.
Mwambie mke wake.
Mkeo kweli alikuvumilia kweli enzi zile.
Sasa wewe angefanya nini? Angefanya nini? Hiki kilikuwa kipindi kigumu sana cha maisha, na tulisaidiana tukalea watoto na kuwasomesha. Mimi nilikuwa naamka asubuhi kuangalia ng'ombe na shamba, kisha yeye anashika njia kuelekea sokoni kuuza maziwa na kile ambacho tulizalisha kutoka shambani. Yaani isingekuwa yeye chombo hiki kingezama.
Ndio.
Ni vile tu mimi siwezi kumwambia, maana hawa wanawake ukiwasifu wanaanza kujishaua.
Anajishawa. Na ni kweli, na ndio maana ameganda huko huko mjini. Ndio maana ameganda huko.
Nikuulize wewe, unataka awe wapi? Unataka awe wapi?
Wazee.
Huko mjini ako kwa watoto wake, na mimi hapa kijijini niko kwangu. Hiyo ndio raha kusomesha mwanaume.
Yona.
Ndio.
Somesha.
Wako umesomesha.
Umepata dawa mjarabu.
Sasa sikiliza Yona nikwambie. Beni, sasa umepata dawa mjarabu.
Wajua huyu amekuwa akinikera na mambo yangu. Mimi nashangaa pilipili iko sahanini mwangu, lakini huyu inamwasha tu sana.
Wewe, unajua tatizo ya Yona hapa ni kujipiga kifua.
Ni nini?
Anajipiga kifua kana kwamba yeye ndiye aliye na watoto waliosoma.
Si nilisomesha, si ni ukweli?
Na wako amesoma mpaka wapi?
Waambie. Waambie.
Si neno, si neno. Lakini wangu pia wamesoma kwa kiasi chao na wana kazi.
Kazi gani?
Kazi gani?
Si mwanangu wa kwanza ni engineer.
Injinia gani?
Hebu muulize.
Je, hafanyi kiwandani kule wana
Usilie.
Mtoto wangu wa kwanza ni engineer. Yeye anafanya kazi huko kiwandani. Yeye anaendesha mitambo. Bila yeye hakuna kitu kinachoendelea huko.
Kuja. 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 Umesema nini?
Yeye ni engineer.
Anafanya nini?
Anaendesha mitambo huko kiwandani. Bila yeye.
Basi huyo ni injinia.
Ni engineer.
Yona! Yona! Usimdanganye mwenzio. Huyo wala sio injinia, ni fundi wa mitambo tu.
Fundi wa mitambo.
Wewe. Mtoto wangu wa kwanza ni engineer. Kuna nini nyinyi? Mtoto wangu wa kwanza ni engineer. Ni engineer.
Beni, sasa unataka kulia? Basi Na yaishe.
Yaishe.
Wala hayakuwepo ama yalikuwa.
Tafadhali yaishe.
Haya yote ni kuyafanya bure tu.
Ama kweli kigumba kwa nguruwe, kwa binadamu kichungu.
Dunia
Basi naisha. Si kilichotuleta hapa ni tule, tunywe na si wala si kuwasema wenzetu, si ndio?
Yaishe. Na tusherehekee. Watoto wote ni wetu bwana.
Watu ni wetu, lakini wako wapi?
Ni tule tunywe na tusherehekee. Haya,
Yabarikiwe. Maisha yetu.
Ibarikiwe mimea yetu, mimea yetu.
Vizazi vyetu ibarikiwe, vizazi vyetu.
Vizazi vyetu.
Amen.
Amina.
Luka, wajua huyu hajui tofauti kati ya injinia na fundi wa mitambo.
Ndio, fundi wa mitambo
Kumaanisha nini? Hajui ndani na nje.
na nje.
Tumuonyeshe ndani.
Beni.
Wewe, ndani ni huku.
Kuja, hujui ya? Kuja.
Ni huku. Ni huku.
Ndani ni huku.
Iko hapa.
Pita hapa.